Naam, basi na hivi leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, Harrison Kamau anatuletea mchanganyiko wa habari mbalimbali za burudani zilizotamba wiki hii. Hebu tutazame taarifa yake.
Licha ya janga la korona kukatiza mipango ya safari ya mamilioni ya watu kote ulimwenguni, Februari mosi watu bado wamekaribisha mwaka mpya wa Tiger au kipenda Luna. Mwaka wa Luna ambao kwa kawaida huitwa Chinese New Year ni mojawapo ya siku muhimu sana inayosherehekewa na zaidi ya watu bilioni 1 kote ulimwenguni. Kabla ya janga la korona, siku hiyo ilikuwa ikisababisha maelfu ya watu kusafiri kwenda kuungana na wanafamilia kwa ajili ya sherehe. Sikukuu ya mwaka mpya wa Luna au Spring husherekewa nchini China pamoja na mataifa mengine ya Asia ikiwemo Korea, Vietnam na Singapore. Watu wengine kutoka Asia walioko kwenye mataifa ya kigeni pia husherehekea sikukuu hiyo.
懵懂少年，甜蜜约定，成长风雨同行。
MJ The Musical ni show ambayo inamwenzi marehemu Michael Jackson na imefunguliwa wiki hii huko Broadway, wakati watoto wake Paris na Prince Jackson wakiwa miongoni mwa celebrity waliotembea kwenye red carpet. Wakati show hiyo ikiangazia Dangerous World Tour ya Michael Jackson ya mwaka 1992, pia inaangazia nyota mpya Myles Frost ikiwa ni mara yake ya kwanza kwenye Broadway. Wengine walioko kwenye musical hiyo ni pamoja na Anthony Smith ambaye anacheza nafasi ya Berry Gordy na Quentin Aldarrington ambaye anacheza nafasi ya baba wa familia Jacksons, yani Joe Jackson, pamoja na Christopher Wheeldon, wote pia wakipata nafasi ya kupigwa picha kwenye zulia jekundu katika ukumbi wa Neil Simon mjini New York. Mwongoza filamu Spike Lee pamoja na mcheza filamu Mario Van Peebles pia walikuwa miongoni mwa watu waliohudhuria hafla hiyo. Mtengeneza filamu mashuhuri kutoka Ufaransa mwenye asili ya Mali amefungua shule mpya ya filamu mjini Madrid, huku akiwa tayari amepokea wanafunzi 24 wenye talanta kutoka jamii maskini ulimwenguni, wakati wakiwa wamechaguliwa kutoka miongoni mwa maombi 200 yaliyowasilishwa. Lady Glee ambaye alishinda tuzo ya jaji kwenye tuzo ya filamu ya Cannes kutokana na movie yake ya Les Miserables ya mwaka 2019 amesema kwamba lengo lake ni kuona vijana wenye talanta kutoka kwenye jamii maskini wakijiunga kwenye fani ya filamu.
Nous, on a créé une première école en France, on en a une seconde à Marseille, une troisième à Dakar.
Kwa sasa tumefungua shule ya kwanza Ufaransa, ya pili ilizinduliwa Marseille, ya tatu Dakar Senegal. Na wazo lilikuwa ni kufungua shule ya nne hapa Madrid. Tuna mpango wa kufungua shule kote ulimwenguni na Madrid ilikuwa hatua muhimu kwetu kwa sababu ina sinema kali na mfululizo wa TV wa kuvutia sana. Kwa hivyo kwetu sisi inavutia sana kuunda kizazi hiki cha kwanza cha watengeneza sinema.
Au métier du cinéma ici à Madrid.
Na nyota wa muziki wa Uingereza Adele amethibitisha kwamba ataperform kwenye tuzo za Brits ikiwa wiki mbili tu baada ya kuambia mashabiki wake, huku akiwa na majonzi kwamba anaahirisha show iliyopangwa kufanyika Los Angeles kutokana na janga la virusi vya corona. Adele maarufu kutokana na vibao vyake kama vile Hello na Someone Like You atashiriki kwenye tamasha hilo hapo Februari 8 kwenye mji wake wa London, ambako tuzo za kila mwaka za wanamuziki wa pop hutolewa. Mapema wiki hii, baadhi ya vyombo vya habari vya Uingereza vilikuwa vimetangaza kwamba Adele ambaye huishi mjini Los Angeles asingeshiriki. Miongoni mwa majina mengine makubwa yatakayokuwa kwenye tamasha la Brits ni pamoja na Ed Sheeran, Liam Gallagher na Little Mix.